SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mimi niseme tu hili la kwanza ambalo kimsingi nimesema sio lililotuleta hapa kulizungumza sana, lakini niseme kwa maneno mafupi tu kwamba sioni kama kuna malumbano. Kilichotokea, Baba Askofu alizungumza, Mwingira anamaanisha, kwa kanisani kwake, zungumza siku ya Krismasi. Kwa aliyozungumza baada ya pale, nimesikia waziri akitoa maelekezo kwa jeshi la polisi, na nadhani tuishie kwamba sasa tunasubiri yatakayoendelea kutoka kwenye jeshi la polisi. Hata tukizungumza hapa hatubadilishi lolote, hatuna mamlaka ya kufanya lolote nje ya yale yaliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, lakini pia na ambayo yatafanyika sana jeshi la polisi, kwa sababu ndio wenye dhamana pia kufanya uchunguzi wa hayo yanayozungumzwa. Kuhusu deni la kitaifa pia sio nafasi yetu sisi kulizungumza hapa. Mheshimiwa Rais ndio mkuu wa nchi, ameshasema aliyosema. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo, kwa sababu ndio mwenye dhamana, ndio mwenye nchi hii, ndio kiongozi mkuu wa nchi hii. Alichosema tuendelee kuamini kwamba ndicho kilicho sahihi na ndio maamuzi yake, kwa sababu yeye ndo mwenye nafasi hii, ndio aliye hapa sasa kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo dhamana yote ya kuongoza nchi hii anayo yeye. Kwa hiyo itoshe tu kusema sisi tumekuja kuzungumza habari ya mkesha wa mwaka huu ambao nimetangulia kusema ni kushukuru kwa ajili ya mafanikio tuliyoipata, ikiwa ni pamoja na afya zetu, lakini pia kuomba kwa ajili ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tumeelezwa vizuri hapa, tunaombea taifa letu amani, utulivu na mengine.
Amen.
Kwa haya wote tukishiriki kama Watanzania kuomba, mengine tunayotafsiri ni malumbano ni nini, huenda Mungu akatusaidia akatuepusha nayo yasiendelee kutokea ili kuwe na amani.
Kabisa. Tuje kwa wingi sana ili hata hapa uwanjani paonekane wa Dodoma wanataka amani, wanapenda amani. Na hili ni jukumu lenu kwa kweli. Mkifanya vizuri, uwanja ukiitika vizuri, basi watu watasema ehe, mji wetu mkuu sasa umeshika hatamu ya kusimamia nini? Amani ya taifa letu. Kwa hiyo karibuni sana na vijana wa Dodoma kufanya nini? Kuja na wao wasimame na kila mmoja ashikilie amani yetu kwa kumuomba Mungu. Wote, wazee, vijana, watoto. Dar es Salaam mpaka hata wale ambao wana ulemavu wa mwili tunawaona wanajaa uwanjani. Wanafika wala wana baisikeli zao, wanafika wala wanaweza hivyo. Kila mmoja kwa kutambua bila amani hatutaenda kokote. Hii sio mambo ya entertainment kwamba wanafurahia nini kule, hapana. Hii ni mambo ya kuwa serious, kuombea amani yetu na utulivu wetu ili tuweze kuendelea mbele na wao wasome kwa amani.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.